Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Hello Mtanzania popote pale ulipo, kama ni mara yako ya kwanza unatutazama kupitia channel yetu hii ni Living Water Plus. Kama bado hujawa mfuasi wetu, hebu subscribe hapo chini ili basi taarifa mbalimbali zisiwe zinakupita. Mtumishi wa Mungu Boazi Danken anatarajia kufanya live recording nyingine tena kwa mara nyingine ambayo itafanyika hapa hapa ndani ya jiji la Mwanza, maeneo ya Rock City Mall pale parking. Utakuwa ni mkesha wa kuanzia majira fulani hivi ya saa 2 za usiku mpaka majogoo. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa. Nimeamua kuwatembelea kwenye sehemu ambazo wanafanyia mazoezi. Tutaona vile ambavyo wanajinoa waimbaji mbalimbali. Tutamuona Joel Kaema, tutamuona Ben William pamoja na crew yake nzima. Kwa hiyo ungana pamoja na mimi. My name Pasco Kadushi, PK Shalom on Instagram. Behind the camera mwite Elia mtaalam. Bana, nimeshafika hapa. Hapa ni Apex Studio. Kuna eneo ambalo watu wanafanyia mazoezi hivi sasa. Nimekuja kuwatembelea na nitazungumza nao na tutaona vile ambavyo wanaendelea kufanya mazoezi. Tunakupenda sana. Karibu nikuibie tu kiduchu. Tushafika Apex Studio. Bana, kwema? Za uzima? Za wewe? Mr. nani vile?
Bwana, naitwa Mr. Raymond Madomado hapa.
Raymond Madomado. Mjini YouTube kule kule kwa hilo jina.
YouTube ukigusa tu utakutana na Raymond Madomado, nadhani kazi zangu ziko hapo. Na kuna kazi mpya naifanya hapa Apex. Kwa watu wasubirie kitu kipya tukiwa na Ben William.
Okay. Umejipangaje Ray?
Kuhusu hilo swala nimejipanga vizuri kwa sababu mimi mwenyewe watu wananifahamu kwa kazi zangu zinafahamika na zinafanya vizuri. Kwa watu watarajie mazuri siku hiyo, mambo yatakuwa fresh.
Bwana we. Si unajua hapa studio, kwa hiyo kuna tembelewa na watu mbalimbali, wageni tofauti tofauti, lakini naona kuna mrembo mwingine hapa, mrembo wa Yesu. Dada, mambo? Uogopi corona?
Hapana.
Uogopi, Yesu yuko ndani yako.
Kabisa.
Nani jina?
Fajul Mtisa.
Okay. Mwimbaji pia?
Yes.
Oh. Kwenye platform kwetu tunatumia majina gani?
It's the same, Fajul Mtisa.
Okay.
Yes.
Bwana we. Nakuona hapa Rock City Mall tena. Nakuona hapa Apex. Dada pia nimemkuta hapa Apex pia. Una session pia za kurekodi ama upo kwenye moja ya sehemu ya kufanya mazoezi kwa ajili ya usiku wa Penuel?
Yes, of course. Na niko na wenzangu, kuna shughuli tunaifanya kwa ajili ya hiyo siku ya Penuel.
Bwana we.
Yes.
Umejipangaje lakini tutegemee mambo gani kwa sababu itakuwa ni usiku mrefu. Mkesha ule unajua.
Yeah, ni kweli. Kimsingi nimejiandaa vizuri sana. Nimejiandaa kukutana na Mungu kwa namna nyingine, lakini pia pamoja na waimbaji wenzangu ambao tutakuwa nao, tumejipanga vizuri kwa kweli. Kwa hiyo watu ambao wanategemea kuja, wategemea mambo makubwa sana na kumuona Mungu kwa namna ambayo hawajawahi kumuona katika maisha yao.
Bwana we. Mambo yatakuwa ni mazuri sana. Usikose hiyo tarehe 17. Nimekuambia niko studio, Apex Studio. Kwa hiyo kama studio ni kampuni pia, ina vitengo vyake pia. Siwezi kumpita my brother hapa. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Za uzima. Naambiwa vijana wako wengi sasa hivi wanafanya mazoezi huko.
Ya, ni kweli vijana wako wengi wanafanya mazoezi kwa ajili ya siku ya Penueli, kwa ajili ya matamasha mengine, kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Kwa niaba ya kutazama nani jina?
Mimi naitwa Goodluck William Munda, ni director wa Apex Studio.
Okay.
Yeah.
Tunaomba ridhaa ya kuingia ndani.
Karibuni sana, mko free kuingia ndani na kuendelea na shughuli nyingine. Karibu sana.
We blessed na brother hapa, kwa hiyo karibu. Hey, brother, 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 brother. Njoo, njoo, njoo. Tukawasikilize mabackup. Njoo. Unawaona? Hao ni mabackup. Wanajinoa ile hatari. Follow me.
Sing Jesus. Wewe wimbo wangu. Tunapanga sauti hapa. Wewe, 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 wewe. Hapa. Wewe, wewe. 1 2, wewe wimbo. Tena. Wewe wimbo. Tena wewe wimbo wa moyo. Wewe wimbo wa moyo. Ah, sio hiyo. Wewe wimbo wa moyo. Wa moyo. Wa moyo. Yo. Sema moyo. Yo. Sio mimba, ni wimbo. Tena. Four moyo. Sema Yawe. Piga makofi. Sema Yawe. Sema Yawe.
Lakini nataka nizungumze na Ben William ambaye ndio kiongozi wa hii crew, atuambie wamejipanga vipi pia kwenye hili. Namba ni mvute bwana Ben William.
Igwe. You are the melody. Someone say mpenzi. Mpenzi. Wewe wimbo. Oh, mpenzi. Mpenzi wa moyo wangu. Say Baba, Baba. Baba. Shout, shout. Sauti moja wa moyo. Wa moyo.
Bwana, hongereni sana kwa mazoezi.
Asante sana.
Tutegemee mambo gani ya ajabu?
Kiukweli tumejipanga kwa kumwabudu Mungu na kumsifu, na tunamwamini Mungu kwamba wote watakao kuja watahudumiwa na Mungu. Tusitegemee sana majambo kutoka kwetu, kwa sababu sio sisi tunaofanya, lakini tumejipanga kumtumikia Mungu pamoja na wale watakaofika na mtumishi wa Mungu Boaz. Kwa hiyo kila mtu aje ana expect kupata kitu. Yeah.
Tutegemee viwango vingine ndani ya jiji la Mwanza kwenye mziki wa live.
Kiukweli I believe itakuwa kubwa kuliko ya kwanza, kwa sababu this is the second version, ni awamu ya pili na tumeshafanya ya kwanza. This time naamini itakuwa ya utukufu zaidi, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, kutoka utukufu hadi utukufu.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kwenye mziki wa live kidogo kama Mwanza imekuwa nyuma kidogo tofauti na mikoa mingine kama Arusha na Dar es Salaam, nini kilikuwa kinakwamisha awali?
Nafikiri ni understanding tu ya watu, hasa sisi waimbaji tulikuwa tumefocus kwenye eneo moja la muziki, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu kila mtu ameanza kuchakarika na kujua kwamba tunatakiwa tumsifu Mungu na kumwabudu in live session, tukiwa real, tukiwa live na kila mtu akahudumiwa, tofauti na kuitumia CD na kutumia nini, though sio uimbaji mbaya, lakini sasa hivi watu wamekuwa na mapokeo tofauti na kila mtu anakazana kufanya kitu. Yeah.
Vitu gani ambavyo vinatukwamisha mpaka sasa hivi tunashindwa kufanya mziki wa live kwenye ubora wa hali ya juu?
Muziki wa live changamoto yake kubwa kwanza ni unahitaji timu ya watu, unahitaji wanamuziki, unahitaji muziki, vyombo, unahitaji venues na vitu vingine. Kwa hiyo una cost. Hiyo ndo changamoto kubwa, lakini muziki wa playback mtu anahitaji studio na sauti yake. So unaona ni tofauti. Na kwenda kuimba anahitaji CD au flash. Lakini live utahitaji watu wa kukupokea, utahitaji wanamuziki wa kukupigia, utahitaji venue au kumbi au ni nini. So ina gharama. Kama hauna support na hauna nguvu ya kutosha, inakuwa inatia uvivu kuanza. Lakini ukishaanza inakuwa ni rahisi.
Mara kadhaa tunaona watu ambao wanakuwa wameandaa hizi events, mara nyingi watu ambao unakuta labda umealikwa unapewa wimbo mmoja tu uimbe, wewe mnajisikiaje?
Hatuwezi tukajisikia
Hii kwenye ikoje? Labda hii labda Boaz amewambia bana fanyeni mazoezi hata nyimbo 3 4, kwa sababu utakuwa ni usiku mrefu.
kiukweli hatuwezi kujisikia vibaya kwa sababu nafasi unayopewa ukitumia vizuri Mungu anaonekana. Tunachoangalia sisi ni kwamba ufanye kile ambacho umejiandaa kufanya na kila mtu atumike kwa nafasi yake. Hicho ndo kikubwa. Issue sio muda wa kuimba nyimbo nyingi au kwa sababu event sio ya kwetu, event ni ya mtu fulani. Sisi tunaenda pale kumtia nguvu na kuhakikisha watu wanapokea kile kitu ambacho kimekusudiwa. So tunayetegemea aimbe sana ni Boaz. Lakini sisi wengine tuko pale kumpa backup na kuhakikisha ili tukio au ibada inakamilika.
Mkaribisha mbele na kutazama sasa hivi basi.
Mimi nikaribishe mkazi wa Mwanza, mji wa Mwanza na mikoa yote kwa ujumla wananitazama. Karibu sana siku ya tarehe 16 Ijumaa, usiku wa Penuel, God is Real Season 2. Mtumishi wa Mungu Boaz ambaye ameandaa Mwanza, Rock City Mall, eneo la parking.
16 17.
Tarehe 16 usiku kuanzia saa 2 kuamkia tarehe 17.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tutaanza saa 2 kamili ya tarehe 16, tutamaliza asubuhi ya tarehe 17. Usipange kukosa. Karibu sana.
Shukrani sana. Kila la heri, endelee na mazoezi. Shukrani sana. Bana, tunaenda kumtembelea sasa hivi Boazi Danken. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Za uzima.
Amina, habari nzuri.
Barakoa hiyo tunajikinga bwana wewe na corona.
Kwema.
Dada nani unaitwa?
Naitwa Tumaini George Gecha.
Tomaini.
Tumaini George Gecha.
Okay. Na kuona hapa pia Apex mwimbaji pia.
Ndio.
Au mmoja kuwaombea.
Hapana, mi ni miongoni mwa timu ya Ben.
Ya Beni. Mbona umechelewa mazoezi?
Nilikuwa kazini.
Oh, au ndio nyinyi mnaangushaga kwaya?
Hapana, nilikuwa kazini.
Sauti ngapi unaimba?
Ya pili.
Ya pili. Okay, kaendelee na mazoezi. Bana, tunaenda kuzungumza na Joel Kaema huku pia naye na timu yake chumba kingine huku. Kuna kina Baraka huku, kuna kina Lydia, wazee wa Mamelodi. Karibu. Bana, usiku wa kukutana na Mungu uso kwa uso. Unaendelea, mazoezi yanaendelea, nimekuambia tuko Apex na tayari tuko na mtumishi wa Mungu Joel Kaema. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Za uzima. Ongeleni na mazoezi pia.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Okay.
Ndio.
Tuna invest sana kwenye mazoezi, alafu mwisho wa siku tunapewa wimbo mmoja na Boazi. Tunajisikiaje?
Sio mbaya kulingana na muda, huwezi kuta kuna ratiba zinakuwa zimeshapangwa tayari au unakuta watu wamechelewa na issue kama hizo. So ukifanya hata wimbo mmoja sio mbaya, si unamtukuza Bwana tu bwana.
Tuna expect hii event itakuwa ni kubwa sana.
Ndio, ndio.
Unafikiri inaweza ikapiga hatua kwenye muziki wetu wa live kwa mkoa wetu wa Mwanza?
Ya, kiukweli kwa mkoa wa Mwanza inazidi kukua kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma haikuwa hivi. Ya, Mwanza mwanzoni watu ilikuwa hawajaelewa bado, mwitikio ulikuwa mdogo. Nakumbuka Boaz event yake ya kwanza live recording aliyofanyia JB Belmonte pale, watu walikuja, mwitikio ulikuwepo na watu walikuwa wanasubiri waone kile kitu Mungu ameweka ndani yake. Lakini kwa sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi, maradufu, ambapo kuna kipindi alifanya event yake kwa God Crest, Watu walijaa mpaka
2019.
walikosa nafasi. Sasa akaona ukumbi hamna Mwanza sasa mwingine, so ifanyikie nje. Sasa naamini ile pale itakuwa ni kubwa zaidi.
Okay. Bwana huyu ni Joel Kaema, pia ni mdau na mwimbaji na wako mahali hapa wanafanya mazoezi. Tunaruhusiwa kuendelea kutazama ama kushuhudia mazoezi kwa yule ambaye anatazama pia aweze kuelewa namna gani nini kitatokea hiyo tarehe 17, 16, 17.
Bado tunaweka mambo vizuri, kwa tuna nani hapa, tutawashtua.
Basi tumkaribishe ambaye anatazama sasa hivi.
Asante. Napenda kuwakaribisha wote waliopo jijini Mwanza, na pia naamini kuna watu walioko mikoani, kwa mfano Geita ni mkoa ya, na kutoka sehemu nyingine mbalimbali viunga vya Mwanza wanasema hivyo.
Ya mkoa.
Wote wanakaribishwa kuwepo katika siku huu, usiku huu wa Penueli, kukutana na Mungu uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Itakuwa ni siku ya Ijumaa wiki hii, na wagonjwa wenye shida mbalimbali Mungu atafanya, kwa sababu Biblia inasema kwamba katika ibada, katika sifa Mungu huwa anashuka. Sasa anaposhuka ina maana kwamba hakuna kinyonge itakuwepo pale katikati. Lazima Mungu atafanya. Napenda kuwakaribisha watu wote waliopo jijini Mwanza na sehemu mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Bana, hii sio ya kukosa. Lydia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Za uzima.
Nzuri.
Za wewe, za mazoezi.
Nzuri.
Mbona chat wakati muda wa mazoezi?
Nacheza game.
Wenyewe mnaharibu kwaya.
Hapana, tuna refresh. Unajua tumeimba mpaka sasa yani tuna refresh.
Mpaka. Mara kadhaa umekuwepo kwenye baadhi ya event nyingi sana ndani na nje ya Mwanza. Hii ya Boazi Danken tunaioneje?
Hii sio event tu. Hii ni ibada kamili.
Yeah, okay.
Alafu ni ajabu sana. Hata kauli mbiu yenyewe inasema Penueli, kukutana na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo watu waje tu wakutane na Mungu.
Okay.
Yeah, sisi wenyewe tutakuwepo kukutana na Mungu.
Au sio?
Yeah.
Tumejiandaaje?
Vizuri sana. Yaani niko tayari.
Tunataka tusione usiku umeingia jamani.
Yaani usiku tunaomba tu uchelewe chelewe. Yaani mambo yasiishe. Yeah, maongezi na Mungu yawe marefu. Unajua kuna raha uweponi.
Yeah.
Yeah.
Lolote lile.
Lolote ile mimi nawakaribisha watu waje sana, waje kwa wingi, wabebe hadi vile ambavyo wanahisi sio vya kwao lakini vinawapa shida hao ambao wanawafahamu. Mungu atakuwepo kuwahudumia.
Shukrani sana. Na kiongozi za uzima. Za wewe.
Fresh kabisa.
Mambo yanasemaje?
Shwari ni shwari.
Pole na mazoezi, naongea na mazoezi.
Mungu mwema.
Nani vile kwa niaba ya wanaokutazama?
Kwa majina naitwa Daniel Uchele.
Ndio.
Yeah.
Okay, safi sana. Kijana. Za uzima.
Ni nzuri.
Unaogopa corona?
Naogopa.
Mambo yanasemaje?
I say safi sana.
Lakini pia hongereni na poleni kwa mazoezi.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Tutegemee nini baraka?
Wategemee kukutana na Mungu.
Kuna staili mpya tutaiona siku hiyo ya uchezaji mango mango.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Kwa bwana we, teacher sana.
Tukutane Penueli.
Naye mrembo mwingine wa Yesu hapa, dada za uzima. Za wewe.
Nzuri.
Dada nani?
Naomi.
Naomi. Hongereni na poleni na mazoezi.
Asante sana.
Bana, sisi tunaomba tuache muendelee kujinoa ili mambo yaweze kukaa vizuri sana. Bwana, hapa ni Apex Studio na kama tulivyoona tumeanzia kule, Ben yuko na crew yake pia wanaendelea kufanya na mazoezi. Tumemtembelea pia hapa brother Joel Kaema, akaona ndo center nyepesi kwa ajili ya kukutana na waimbaji wenzie ili mazoezi yaweze kuendelea. Next time tunakupenda sana. Behind the camera Elia Mafoto. Ciao.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.